Kule sikuweza kulisema ni swala la kuwepo kwa viongozi na watendaji wa serikali katika ngazi za maamuzi ambao sio raia wa Tanzania. Kunachangia kwa sehemu kubwa kukosekana kwa uadilifu, uzalendo na kuchochea ubadhirifu wa fedha za umma. Na kwa kuwa taarifa iliyotolewa na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF Jenerali Jacob John Mkunda bado haijafanyiwa kazi na taarifa kutolewa kwa umma, na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia na kuwataja kwa majina na nyadhifa zao viongozi na watendaji wa serikali ambao sio raia wa nchi hii, na kwa kuzingatia mamlaka zinazohusika kutengua uteuzi na kuwaondoa wahamiaji hao haramu katika ofisi za umma. Narudia kusema kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF Jenerali Jacob John Mkunda alitutolea taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali ambao wengine ni wakubwa na wako kwenye taasisi za kwenye taasisi za kwenye viwango vya maamuzi makubwa ya nchi, lakini sio raia wa Tanzania. Na mtu asipokuwa raia hawezi kuwa na uchungu na nchi hiyo, kwa sababu yeye anakuwa ni mtu tu wa kuja. Kwa hiyo hawezi kufili moyoni mwake, hata kama ni ubadhirifu wa aina gani, hata kama atawaonea wananchi wa nchi hiyo kwa namna gani, haiwezi kumtachi moyoni mwake, kwa sababu si taifa lake na wala sio yeye, hajali na anajua siku moja yeye atarudi nchini kwake. Sasa lakini ripoti hii bado haijafanyiwa kazi na taarifa kutolewa kwenye umma. Ninashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia na kuwataja kwa majina na nyadhifa zao viongozi na watendaji wa serikali ambao sio raia wa nchi hii, na kuziagiza mamlaka zinazohusika kutengua uteuzi wao na kuwaondoa wahamiaji hao haramu katika ofisi za umma. Mwisho nimalizie kwa kuishukuru sana Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ikiongozwa na Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu, kwa kuwaalika Watanzania kutoa maoni kuhusu uboreshaji wa mfumo wa kodi nchini. Na mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, ni miongoni mwa Watanzania niliyoitikia wito huo ambao nimetoa ushauri na maoni yangu. Nami niwatakie kila la heri tume katika jukumu hili kubwa, kwani wahenga walisema ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Utafiti ina changamoto gani? Tunaweka kweli kipaumbele? Nani anayeibua ajenda za utafiti? Huko chuoni wanafanya tafiti, anayeibua ajenda za utafiti ni nani? Nani anayesema tuna mahitaji ya utafiti huu na huu? Serikali pamoja na watu binafsi au makampuni binafsi yanayofanya utafiti yajielekeze katika hili, na wakatoa fedha inayolingana na kufanya utafiti huu, ili tuweze kuwa na majawabu ya kitafiti kwa kila jambo. Ni nani, mamlaka ipi inayotangaza kila mwaka? TRA ametangaza vipaumbele vyake vya tafiti zinavyofanya. Kwa mfano, chuo cha kodi kinafanya tafiti ngapi zinazotolewa na TRA? Na je, hizo ajenda za utafiti ziko wazi? Lakini taasisi za utafiti zinapewa bajeti inayostahili? Lakini je, matumizi ya matokeo ya tafiti zinazofanywa na vijana wetu wa masters na PhD katika vyuo vikuu tunayafanyia kazi, au yanaishia tu kuwekwa kwenye makabati kwa ajili ya kupata hiyo masters na hiyo PhD? Nani anayefungua vijana wetu wanaosoma katika maeneo mbalimbali, tafiti zao tunazifanyia kazi, hasa ya level ya masters na PhD? Lakini sheria ya takwimu imefungwa kikamilifu kuhakikisha kwamba tunapata takwimu zote za uhakika na za kutosha nchini zitakazotuwezesha kupanga mipango mizuri na kukusanya mapato ya serikali. Kwa hiyo hili eneo, mfano, mamlaka gani inayohakiki takwimu zinazotumika kukokotoa kodi, ushuru, tozo, ada zinazotumiwa na mamlaka za ukusanyaji wa mapato TRA, MUDAS, LGAs na mashirika ya umma? Wakikwambia kwamba hawajafikia malengo, maana yake nini? Huna takwimu, maana yake nini? Unajua walienda kutoza kwenye nini? Kwenye vingapi? Ni lazima takwimu ziwe wazi, ni lazima maeneo yawe wazi ili yatuwezeshe kukusanya mapato yanayostahili. Haya mlio unaweza kuona kwamba yaliyokuwa na analalamikia Mheshimiwa Rais, tumekuwa uchumi unakuwa lakini hauendani na ukusanyaji wa mapato.
Sababu ndani ya ukusanyaji mle wa mapato kuna sarakasi nyingi, kuna michezo mingi mle ndani. Ili kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato, serikali ni lazima kufanya uhakiki wa takwimu kwa kila chanzo cha mapato, mfano mizigo inayopita forodhani na kodi inayolipwa. Matumizi madogo ya takwimu yametuhatarisha katika kupoteza mapato mengi ya serikali. Na baadhi ya takwimu nyingi zinatunzwa kwa usiri mkubwa. Kwa mfano NECTA, takwimu zinazozalishwa na NECTA, wakishakwambia tu wangapi wamefaulu, wangapi wamefanya hivi, zipo takwimu muhimu. Kwa mfano NECTA ana takwimu za wanafunzi ambao hawajui kusoma na kuandika. Anaweza kutangaza tu, kwenye kutangaza anaweza 2% ya wanafunzi wanaomaliza darasa la 7 hawajui kusoma na kuandika. Lakini ndani mwake yeye anajua kabisa kwamba mkoa wa mkoa fulani, unaweza kukuta mkoa mwingine una 2%, mwingine una 10%, mwingine una 30%, mwingine una asilimia hii. Kwa hiyo takwimu zile zinazokaa wazi zinatusaidia sisi kujua kwamba kama mkoa huu mathematics wamefeli huu mkoa. Maanake katika mipango yetu tunajua kwamba hakuna walimu wa mathematics. Tatizo ni nini? Hakuna walimu, hakuna vitabu au hakuna nini. Kwa hiyo nasema kwamba takwimu nyingi zilizopo hazijawa generated ili ziweze kucommunicate, ili kuwezesha umma na taasisi zinazohusika kuweza kukusanya, kuweza kufanya maamuzi, kuchukua hatua na kufanya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali lakini na hata binafsi. Pamoja na NBS kuandaa takwimu rasmi na kuzichapisha katika jarida la Tanzania in Figures, bado kuna takwimu nyingi hazijajumuishwa, lakini ni muhimu kwa matumizi ya kila siku ya kijamii na kiuchumi. Lakini pia takwimu za sekta isiyo rasmi, informal sector, hazipo na hazizalishwi. Ninashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushinikiza kuwepo kwa mfumo utakaorahisisha upatikanaji wa tafiti zilizofanywa, kuongeza uzalishaji na matumizi ya takwimu sahihi katika ngazi zote na wadau wote. Lakini pia kufanya marekebisho ya sheria ya takwimu ili kuimarisha utoaji wa takwimu sahihi.